Mithali 31 kuanzia mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara. Huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Jifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake hushika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Haufii theluji watu wa nyumbani mwake, maana watu wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia na urembo. Mavazi yake ni kitani safi na theluji, kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza. Wapa wafanyabiashara mishipi, nguvu na hadhi ndivyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema ii katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye umsifu na kusema, binti za wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni. Upendeleo ni ubatili, ila mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Fanya vyovyote, chukua hiki mpaka ikichukua kile, yani mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Zamani ilikuwa binti akichumbiwa, yani binti akichumbiwa, ukisikia binti amechumbiwa, sio kwamba ndo anapoanza kujipanga panga, yani anakuwa na adabu, sio kwa mume wake, sio kwa mchumba wake, sio kwa wazazi wake, yani kwa wote. Ila kabla ya hapo pia adabu anakuwa nayo. Sasa hivi tunaishi kwenye kizazi ambacho binti akichumbiwa, yani anaona ni bahati, ni sherehe, anashangilia. Lakini kumbe mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa, na sifa zako ndizo zitakufanya wanaume wakuone, binti au mwanamke. Haukataliwi, au wanaume wanaokuchumbia uchumba wako hauharibiki kwa sababu walitabiri juu ya uchumba wako, ni miezi 3 uchumba wako utavunjika. Yaani sio kama uchumba wako unavunjika kwa sababu kuna mtu amekuombea vibaya, kuna mtu alitabiri. Hapana, uchumba wako unavunjika kwa sababu ya tabia zako mbaya. Utakuta mtu amekuchumbia, hajajua wewe ulikuwa, yani hujamwekea wazi historia ya maisha yako kwamba jamani, mimi pamoja na kunipenda, mimi niko hivi na hivi na hivi na hivi. Kama unanipenda nipende, kama unanikataa nikatae moja kwa moja. Binti anaficha ficha, baadaye kijana kuja kufuatilia kujua kwamba kuna moja mbili, anaachana na wewe. Sasa kusema Mungu, laana sio kwamba umerogwa au laana ni matendo yako, matendo yako. Mwanamke mchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Uchumba wa zamani kama ni siku ya harusi, unaona kabisa binti analia, anaogopa, anasema Mungu nisaidie, Mungu nishike, nenda kwenye mazingira ambayo sijazoea, nenda kuishi na mtu ambaye simjui anijui. Mungu nisaidie, neema yako Bwana. Huyo mtu asije akawa sababu ya mimi kukuacha. Nishike Mungu wangu, niongoze Bwana, nisaidie. Bwana nisaidie, isije ikawa ni njia ambayo italeta majuto kwenye maisha yangu. Mungu nisije nikakuacha wewe kwa sababu ya mwanaume. Mungu nisaidie, nisije nikakuacha wewe kwa sababu ya watoto. Binti alikuwa analia, anaomba, anafunga, anajidhiri, anamtaka Mungu kwa nguvu zote. Lakini mabinti siku hizi ndo kwanza ni wenyeji hata siku ya harusi, yani haogopi. Unakuta binti anafunuliwa kama ni kile kitambaa anafunikwa usoni, ngaje wengine. Maana tafsiri ya kile kitambaa ni kwamba yule binti anapofunuliwa kile kitambaa cheupe, yule kijana anayemfunua kile kitambaa, yani ndo wa kwanza. Yule binti hajawahi kufunuliwa utupu wake na kijana au mwanamume yeyote. Kwa hiyo yule anayemfunua kile kitambaa ndo wa kwanza kumfunua. Sasa unakuta mabinti wa siku hizi ni mwenyeji, yani hana aibu, haogopi chochote, kama ni kuvalishana pete, yani siku hiyo hiyo amemzoea kijana, yani au ni shida. Mabinti zamani kulikuwa unakuta mpaka kuvalishwa pete kama ni kushikwa, yani anaogopa kama mwili wangu kijana na ushikaji jamani, lakini Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe, analia, anakonda. Mabinti wa siku hizi ndio kwanza siku ya harusi anafikia Anafikia chakula cha kutosha, amenenepa huyo, anasema hiyo siku ifike haraka hiyo, nilikuwa naisubiri sana. Wali ngoja ngoja, ayawu ayawu, sasa kwa binti kana cheka na fly, unasema ha, mabinti. Nafikiria mpaka kuja kuandika kitabu cha ubinti wa Kikristo, binti atakiwa aishije, yani binti aliyeokoka anatakiwa kuishije. Natamani Mungu anisaidie sana. Mimi hapa, mimi Sifa, natamani kurudisha tabia yani tabia za binti wa Kikristo, thamani ya binti wa Kikristo, kwa sababu imefika wakati binti, yani binti anaonekana kama ni kama chombo fulani hivi cha zinaa, yani mwanamke ni chombo cha zinaa tu. Kwa hiyo yeye kazi yake hata kishaolewa kishaingia kwenye ndoa ni kufua, kupika, kupiga deki, yani amemaliza hapo, hana kingine. Lakini hapa tumesoma kwamba hali chakula cha uvivu, na mwanaume anapata sifa kupitia mke wake, yani mwanamume anapata kwamba jamani, amini na chombo bwana. Mimi ndio maana mimi nilikuwa sikosei kabla sijachukua maamuzi haya ya kuwa na bwana. Nilikuwa sikosei, nilikuwa nasema kwamba kijana akikuja kunioa atakuwa na bahati, yani itabidi atangaze kwamba yule dada yule Sifa yule mwa yule nimempata mimi bwana, yani nimepata chombo, nimepata mwanamke. Mmeo ajisifu, yani ajisifu kwa watu wengine kwamba jamani, mimi nimepata mwanamke, mimi hapa nimepata chombo. Lakini wanaume wa siku hizi wanaogopa kuwatambulisha hata wake zao. Mathayo 19 naanzia mstari wa kwanza. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakimjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili hawatakuwa wawili, ila watakuwa ni mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Bali basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa mtu talaka na kumwacha? Akawaambia hivi, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakapomwacha mkewe, isipokuwa kwa sababu ya uasherati, akawa mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote waweza kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matoashi waliozaliwa na alivyotoka matumboni mwa mama zao, tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi, tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Mimi hapa nimetaka niwe toashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Andika amesema awezaye kulipokea neno hili alipokee, maana sio wote wawezao kulipokea neno hili ila wale waliojaliwa. Mimi sikuwa hivi, ni Mungu amekuja kunibadilisha, na ninaamini kwamba ndoa ambayo yani mwanaume ambaye ningekuja kuishi naye kweli angejidai, kwa sababu yani angekuwa na heri, angekuwa naona fahari sana, ila kwa sababu ya Bwana, kwa ajili ya ufalme wa Mungu nimeamua kuishi hivi ambavyo nimeamua. Wengi wanajiuliza sana, wanakuwa na maswali mengi, huyu dada mimi ningemuoa huyu dada, sijui ingekuwaje huyu dada, au sijashauriwa na mtu, ni mimi mwenyewe kwa mawazo yangu kwamba natamani kurudisha thamani ya binti, yani thamani ya mtu kuwa hana mume. Mimi ni single, sio, yani ni single sio wa kutafutiza kwamba yani ni single, ila kusema tu single haitoshi, yani ukisema tu super single unakuwa umenitendea haki sana. Lakini pia licha ya kwamba sijakuwa na mahusiano, lakini tamaa ilinikunja sana. Sio kwamba nimeamua hivi kwa sababu mwili wangu una shida au ni mgonjwa. Mwili wangu ni mzima sana, niko vizuri sana. Ila kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, kama alivyoandika hapa kwamba sio wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Mimi nataka kuwa miongoni mwa hao waliojaliwa, maana wako matoashi waliozaliwa na alio kutoka matumboni mwa mama zao. Yaani mtu ambaye hanaga hisia za mwili, yani tangu amezaliwa yeye hajui cha mwanamke cha mwanaume, mwili wake yani uko hivyo hivyo mpaka anakuja kufa. Kwa mtu ambaye amekuwa hivyo kwa sababu pengine mazingira, kwa sababu ya ushawishi wa watu na nini, ushawishi na ndugu, yupo mtu ambaye ameamua kuwa hivyo, lakini pia yuko mtu ambaye ameamua kuwa hivyo. Kama ni sifa za kuolewa zote au za kuoa anazo, kama ni sifa zote, yani mwili wake hauna shida yoyote, ila kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ameamua hivyo. Mimi sina shida yoyote ila kwa ajili ya ufalme, na ndio maana mwanzo kabla sijajua vizuri wokovu tamaa ilinikunja sana kiasi nilikuwa naona tu kama kwenye majarida kuna namna si kutuliza mwili, mapambano ya mwili, sini nilikuwa naona kama ndoto, lakini wakati mwili uliponizidia, mapambano yalivyokuwa makali, maji yalivyozidi unga, Na mimi nilifika huko kwamba labda mwili wangu utatulia, lakini leo hii Mungu ameweza kunisaidia zaidi ya maelezo. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Binti, unaweza kurudisha thamani ya wokovu na Mungu wako kupitia hata mwanamke ambaye pengine upo kwenye ndoa, unaweza kurudisha thamani kuanzia kwanza kutengeneza kwenye ndoa yako. Mume wako usile chakula cha uvivu, mume wako ajisifu kupitia wewe, matendo yako yakutangulie mbele. Upendeleo ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Anaheri mtu yule atakayeumizwa, atakayeonewa, atakayesingiziwa na akapewa kesi, pengine atakufungwa na hata pengine akauawa au akafa gerezani, apate kupumzika baada ya tabu zake. Hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.